Zifanye pesa zikufuate na sio wewe uzitafute. Swala hili linawezekana vipi? Nifuatilie katika video hii mwanzo mpaka mwisho, utaweza kujua ni kwa namna gani unaweza kukamilisha jambo hili. Unatakiwa kuwa na vitu vichache tu ili uweze kukamilisha jambo hili. Kama unavyoona hapa, hii ni karatasi nyeupe. Siku zote rangi nyeupe katika ulimwengu wa kiroho huwa inawakilisha mambo mazuri, yani positive things. Sasa hapa katika spell hii tunahitaji mambo mazuri yaweze kutufuata, na ndio maana tumetumia rangi nyeupe. Na hii hapa ni marker pen yenye wino wa kijani. Rangi ya kijani siku zote huwa inawakilisha pesa pamoja na ustawi, na ndio maana hata katika mambo ya kinyota, kama unataka bahati za kipesa katika biashara au kazi yako, unashauriwa sana kuvaa nguo zenye rangi ya kijani. Kuna siri kubwa sana katika rangi ya kijani. Kwa hiyo hapa ndio maana tunatumia marker pen yenye rangi ya kijani. Nadhani unaweza kuiona vizuri marker pen yetu. Pia utatakiwa kuwa na kitunguu saumu. Hiki kitunguu saumu kina nguvu kubwa sana, kiko very powerful katika ulimwengu wa kiroho. Kitunguu saumu kina uwezo wa kupambana na nguvu zote za kichawi mpaka majini. Kitunguu saumu kina uwezo wa kufukuza majini. Ukiwa na kitunguu saumu ndani kwako na ukajua namna ya kukitumia, hakuna nguvu zozote za kichawi ambazo zinaweza kukusumbua. Kwa ujumla ni kwamba kitunguu saumu kina kazi ya kuondosha nguvu zote mbaya zinazokuzunguka na kukaribisha nguvu nzuri katika maisha yako. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Mungu wetu ametupa kila kitu hapa duniani na kila kitu unachokiona hapa duniani kina maana fulani. Tatizo kubwa ni kwamba mambo ya kisasa yametuzidia mpaka tunasahau vitu vyetu vya asili. Lakini ukweli ni kwamba vitu vya asili viko very powerful ukijua namna ya kuvitumia. Hivi vimebeba nguvu za asili za kiulimwengu ambapo tunaziita universe power. Unapofanya uchaguzi wa kitunguu saumu, unaweza ukatumia kitunguu saumu chenye punje kubwa kama hiki cha kwangu, lakini pia kuna vile vitunguu saumu vyenye punje ndogo ndogo. Pia vile navyo unaweza ukavitumia. Vyote ni vitunguu saumu na vina kazi moja. Pia utatakiwa kuwa na moto wa mkaa au wa kuni. Zingatia sana, moto unaoruhusiwa kutumika ni moto aidha wa mkaa au moto wa kuni. Usije ukaniuliza sijui moto wa gesi au moto wa umeme. Hapana, ni moto wa mkaa au wa kuni. Kabla hujaanza kufanya zoezi hili, hakikisha unazingatia vigezo na masharti. Vigezo vipo kama ifuatavyo. Zoezi hili linatakiwa lifanyike siku ya Jumatatu. Muda ni muda wowote ule. Inaweza ikawa ni asubuhi, mchana au jioni. Pia hakikisha zoezi hili unafanya ukiwa peke yako. Kama unaishi na mume au mke, unaweza kufanya zoezi hili huku mwenzio anafahamu, lakini hakikisha anaelewa kitu unachokifanya. Kama haelewi kitu unachokifanya, tafadhali sana tafuta mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kwako. Sasa tunaanza zoezi letu. Hatua ya kwanza, utatakiwa kuchukua karatasi pamoja na makapeni yako. Kisha utatakiwa kuandika jina lako, full name, hapa katikati ya karatasi. Utaandika jina lako pamoja na la baba yako. Kwa mfano, kama unaitwa Sikudhani Hamisi, utatakiwa kuandika Sikudhani Hamisi. Mimi hapa nitaandika jina langu ambalo ni Nguvu za Universe. Nitaliandika kama unavyoona. Ukishamaliza kuandika jina lako, hatua inayofuata, chini ya jina lako, yani hapa, utatakiwa kuandika maneno yafuatayo. Andika hivi: naomba pesa inifuate, halafu utataja mahali ambapo wewe unafanyia kazi. Kama Kama wewe ni mfanyabiashara, utaandika naomba pesa inifuate katika biashara yangu, au naomba pesa inifuate kazini kwangu. Au kama wewe ni mtu ambaye shughuli zako zinafanyikia nyumbani, unaweza kusema naomba pesa zinifuate nyumbani. Unaweza kuona jinsi ambavyo nimeandika. Baada ya hapo, utatakiwa kuchukua punje tatu za kitunguu saumu. Usizimenye, zikiwa hivyo hivyo na maganda yake. Utaziweka juu ya karatasi yako ambayo umeandika jina lako pamoja na maneno. Baada ya hapo, utatakiwa kuibeba karatasi yako hivi hivi ikiwa na vitunguu saumu juu yake. Utaenda kwenye jiko lako sasa. Hapo sasa itategemea kama utatumia jiko la mkaa, unaenda kwenye jiko lako la mkaa. Kama unatumia jiko la kuni, utaenda kwenye jiko lako la kuni. Mimi hapa nimeandaa jiko langu la mkaa. Hili hapa unaweza ukaliona. Sasa hapa itatakiwa uweke hii karatasi juu ya moto ikiwa hivi hivi na punje tatu za vitunguu saumu. Utaacha hapo viteketee mpaka viishe. Wakati vitu vyako vinateketea, utatakiwa uanze kuziita nguvu za universe, yani nguvu za ulimwengu, ziweze kuchukua na kupokea maombi yako. Utatakiwa kusema maneno haya hapa: naomba nguvu za asili za ulimwengu ziweze kuchukua na kuyapokea maombi yangu kama nilivyoandika kwenye karatasi. Kadiri vitunguu saumu vinavyoungua ndivyo nguvu za ulimwengu zinavyopokea maombi yako. Na pia kadiri vitunguu saumu vinavyoungua ndivyo ambavyo vinakaribisha nguvu nzuri iweze kutawala katika nyumba yako na nguvu mbaya iweze kuondoka. Kwa hiyo kama kulikuwa na vizuizi vyovyote katika nyumba yako vitaondoka na nguvu nzuri, baraka na ustawi vitaanza kutawala katika nyumba yako. Na ninaomba nikutoe wasiwasi. Jambo hili halibagui dini ya mtu. Mtu wa dini yoyote ile anaweza kutekeleza, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Hizi nguvu za universe zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule, na wala sio uchawi. Hizi nguvu za universe zimewekwa na Mungu mwenyewe, na mtu yoyote yule ana hiari ya kuzitumia. Yaani unaweza kuamua kuzitumia au kutokuzitumia. Watu wengi sana wameweza kuzitumia nguvu hizi na wameweza kupata mafanikio. Kwa hiyo na wewe ukiamini katika nguvu hizi utaweza kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Jambo la msingi tu ni wewe kuamini katika nguvu za universe, yaani nguvu za ulimwengu. So naomba nikuulize, je, unaamini katika nguvu za universe? Kama unaamini, basi karibu katika ulimwengu wa mafanikio. Ukishamaliza kuchoma vitu vyako, Unaweza kwenda kwenye mishe zako za kila siku za kukuingizia kipato, na insha Allah utaona mabadiliko katika mauzo au kipato chako. Naomba nikusisitize, usifanye kwa kujaribu, fanya kwa imani na ukiwa na nia ya dhati kabisa. Na kama unahisi unapata msukumo fulani kutoka ndani kwako wa kufanya jambo hili, basi tafadhali sana na kuomba ufanye. Puuzia sauti zote za nje ambazo zinakutisha, zinakuogopesha na kukutia wasiwasi. Amini kile kinachotoka moyoni mwako. Siku zote sauti inayotoka moyoni mwako ndiyo sauti inayokupelekea kwenye mafanikio. Na mimi pia ninakuombea Mungu aweze kutimiza hitaji la moyo wako, na insha Allah utaweza kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kama unaamini, andika hapo chini kwenye comments, nipo tayari kupokea muujiza wangu. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Hili zoezi unaweza kulifanya mara kwa mara kwa kadiri utakavyokuwa unapata muda. Kwa hiyo unaweza ukaamua kulifanya kila Jumatatu ya wiki au kwa mwezi mara moja, itategemeana na wewe jinsi unavyopata nafasi na uhitaji wako. Na ninaomba nijibu swali ambalo watu wengi huwa mnaniuliza kwenye comments kwamba je, baada ya kupata mafanikio hakuna jambo lolote baya ambalo linaweza kukupata? Wengi wakimaanisha masuala ya kafara. Jamani, hebu naomba niliweke sawa hili swala. Hii ni white spell. Ni spell ambayo inafanyika kwa ajili ya kuvuta baraka maishani, na ndio maana tunajinenea mambo mazuri. Kwa hiyo hakuna suala lolote lile la mambo ya kafara wala mambo mabaya kuja kukutokea. Kwa hiyo jamani, hakuna kafara ya aina yoyote wala hakuna masharti mengine kuhusiana na swala hili. Masharti ndio haya haya niliyoyatamka kwenye video, na hakuna kitu kingine chochote kibaya ambacho kitakuja kutokea. Kwa hiyo kuwa na amani na uondoe hizo fikra kabisa. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na video hii, niulize hapo chini kwenye comment nami nitakujibu. Kwa wale ambao ndio mara yao ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Asante sana.